Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri tulivu kabisa, tunakutana hapa Fety Media kwa mara nyingine tena na tena na tena, na tutazidi kukutana hapa hapa. Cha msingi tu ni wewe kutokubanduka, kutokukaa mbali na media yako hii pendwa kabisa. As you know, sasa hivi tuko moto kinoma noma, si kwenye michezo, si kwenye masuala ya music, sio kwenye masuala, yani every area tumetake. Tumechukua wazifa wetu huko kwa kuhakikisha tunakuhabarisheni habari zote. Wewe mdau wa michezo utazipata, siasa utapata, utapata kile unachostahili kukipata. Endelea kuwa pamoja na sisi, like, comment uwezavyo, shauri chochote kila unatamani uone kitu kipi kipya katika Fety Media, you can comment there, hamna limit yoyote. Wewe comment hata mara 10 mara 20, tunakuwa tunapitia pitia ili kuhakikisha kwamba tunapata yale ambayo watu mnakuwa mnatuandikia katika akaunti zetu hapa YouTube, muhimu sana, huko Instagram na sehemu zozote zile ambazo tunakuwa tunapatikana Fety Media. Na siku ya leo nimekuja na habari kubwa ambayo ukiangalia na kuitathmini, ni habari kidogo iko very disappointed kwa generation hii mpya, kwa kaka zao ma legend ambao wamewakuta kwenye game, the people who made the way ambayo wanapita kwa sasa. Umeona, naweza nikasema maybe bila ya wao brothers kutengeneza njia nzuri katika industry hii ya Bongo Flava, I think isingefika hapa ilipo sasa hivi. So ni kitu fulani hivi ambacho like unrespect, ni kitu ambacho kisichokuwa cha heshima kwa kaka ambao au wakubwa. Kwa sababu nikazungumzia kina kaka tu, pia kuna ma legends female artists kama kuna Maunda Zorro alishafariki, kuna wengine kina Lady Jaydee mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu bado wako hai, wametengeneza vitu vingi sana. Kama kina Nandy na Nyendo walifuata nyayo za dada zao, lakini vile vile wakina Alikiba, kina Mr Blue, kina Chege na nini na nini. Pia kuna watu ambao wamekuwa wakifuata nyendo zao, wapi alipopita kaka zao, basi ngoja sisi tupite and to add value, ili mradi kwenda na wakati. Humu ndani siko peke yangu, niko na mwenzangu JRC, na moja kwa moja tutakuletea kisa hiki kikubwa ambacho kimewasikitisha watu wengi sana. Sijui maybe they did that kwa sababu ya vitu vyao kupush na nini na nini na nini, but though kuna vitu vingi vya kujifunza hapa. Kuwa na sisi ili mradi upate habari iliyoshiba kabisa kutoka hapa kwetu. Ndugu yangu, mambo ni vipi?
Ah, mambo fresh, Mungu anasaidia kama hivi, siku nzuri, siku njema kabisa, Jumapili tulivu. Yeah.
Jumapili tulivu ni Jumapili tu ya kurelax, kutulia, au pengine pia ni siku ambayo unaweza ukaiweka special kwa Mwenyezi Mungu. Pia yote yako sawa kwa wenzetu wa Kristo, lakini kwa Muslim pia leo ni siku pia tu ya kawaida ambayo unatakiwa kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai ambao amekupa. Umeona? Kwa tunataka au tunapaswa, tutake tusitake, we have to thanks God kwa huu uhai ambao ametupa. Kwa sababu angesema kwamba Jumapili siku ya Wakristo tu, kwa Waislamu wote tunazima pumzi. How comes? Kwa nyinyi sasa hivi mngekuwa hampumui, lakini Mungu ni mmoja, anatupa furaha sote. That's why tuko na Christian, tuko na Muslim, and kutokana na masuala fulani fulani tu ndo watu walokuja wakaweka masuala ya dini ya Kikristo, Uislamu, sijui dini gani, ni watu tu kama sisi, lakini Mwenyezi Mungu ni huyo mmoja ambaye atupa pumzi sote waja wake. Ndugu yangu, una lipi la kuzungumzia kwenye upande huu hapa ambao kiukweli kabisa Bongo Flava vijana wanakuja moto sawa, lakini kwa maneno fulani ambayo yanatembea kwa sasa hivi yakimhusisha msanii kutoka pale WCB, si mwingine huyu ni Last Born, naweza kusema kwa sasa wa WCB, afahamika kwa jina la D-Voice. Kama unavyojua hana miaka 4 5 katika game, lakini tunaona ana moto, ana upepo wake mzuri kwenye singeli, kwenye any kind of music tunaona anazidi kufanya vizuri. Lakini kwa hili ambalo amelizungumza ni jambo pengine alikuwa na plan maybe kwa ajili ya kuendelea kuipaki ngoma yake i stay there kwenye number one trending on YouTube. Ngoma yake nani inaitwa featuring Zuchu, ni ngoma nzuri actually, lakini kwa kama kukandia fulani kwamba wanakwambia kaka zetu au malegend wanarara wanatubu, which is number one trending ilikuwa ni Alikiba, ilikuwa ni I think ni Komasava, then ikaja Alikiba akafuata huyu nyimbo ya nani Alikiba featuring Chege. Lakini baada ya muda tukaja kuona kwamba yeye ndo ameshika number one trending, and then akaja kuandika kitu kama hicho, design kama ana like ile sijui niseme dharau au ni kitu gani, au pengine I don't know What is on his mind huko kwa anajua mwenyewe, lakini sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika, sisi wa Swahili tukawa tumekimaki kile kitu kwamba huyu kijana ameanza kuleta dharau kwa kaka zake ambao amewakuta kwenye game. Una lipi la kuzungumzia kwa upande wako?
Sijajua ni kwa nini ameamua kufanya hivyo, lakini sijui, pengine labda kwenye kupush nyimbo, si unajua msanii anahitajika afanye vitu vingi, lakini kama ameamua kufanya hivyo ni mapema sana, kwa sababu hawezi akaongea vitu kama hivyo wakati kuna wasanii ambao amewakuta. Yani anaonyesha kabisa huyu analeta kiburi yani kwa hao wasanii. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba kama amemaanisha kweli, yani afute kauli yake na aombe msamaha, kwa sababu dunia inazunguka.
Ndio. Kwa upande wako nadhani kiburi kinatokana pengine kutokana na lebo ambayo yuko, ni lebo ya msanii mkubwa wa Afrika na ni lebo ambayo ni kubwa vile vile. Au pengine tu like anajiona sasa, nimeteseka sana huko, so this is my time to release my soul, kwamba I can do any kind of things kwa sasa hivi. Hakuna mtu akuweza kunipangia kwa sababu nimefika sehemu ambayo vijana wengi, wasanii wengi wanatamani kuwepo.
Yeah, wasanii wengi wakiwepo katika ile lebo ambayo yupo waga wanajisahau. Hata ukifuatilia kipindi kile kina Harmonize, watu ambao wanavimbia kina Alikiba, lakini dakika ya mwisho wenyewe baada ya kutoka sasa anaanza kujuta. Ushaona, hivi kwa nini wanafanya hivi? Ndio maana unakuta hata kuna baadhi ya wasanii kama Alikiba unakuta yani kuweka nao karibu sana ni ngumu, kwa sababu akikumbuka vya nyuma huko inakuwa yao, ushaona.
Ngumu.
Bora mtu uishi normal tu, hata kama mtu yupo kule, yani usifuate tuseme nini? Kwa mfano labda kama tuseme kulisi, kwa sababu pale wewe umeenda kufanya kazi, hujaenda kutafuta mabifu.
Kama ni umeajiliwa kwa anytime wanaweza akakutrash na nini.
Kwa hiyo licha hivyo wewe pale umeenda, sidhani kama mkataba unaruhusu eti wewe usiongee na Alikiba, usiongee na nani, hivyo kuna mkataba wao na imani hamna. Kwa hiyo ukienda pale usifuate eti kisa bosi aongee na huyu naye basi ukamchukia. Usimchukie mtu ambaye ana sababu katika nini katika maisha yako yani. Yeah.
Okay, umezungumzia upande wa msanii Holy Voice kwamba ni mtu ambaye anatakiwa kuishi katika maisha yake, asifate kile kitu ambacho pengine bosi wake yupo na yeye basi kuwa huko. Unadhani hiyo inawezaje kuwa rahisi? Au ndio unarudi katika ile kauli ya kwamba wanakuambia fuata nyuki ule asali.
Hiyo inakuwa rahisi kwa sababu kama ila kama ndio maana nakwambia sidhani kama mkataba umeandikwa kwamba usiongee na fulani, kwa sababu yeye atafuata mkataba. Aya, kwa mfano kama mimi labda ndo nimeenda pale aseme usiongee na huyu, mimi naongea naye tu, akitaka anifukuze na maana amevunja mkataba na anilipa, si ndio? Kwa hiyo
Pia umezungumzia kwa upande wa Alikiba kwamba ni msanii ambaye ni tough kuwa naye karibu. Unadhani pia nayo katika ile kauli ya kwamba yani rafiki kuwa adui ni sekunde, lakini adui kuja kuwa rafiki ni ngumu sana.
yeah, lakini si unaona hata bosi wao mwenyewe yupo na kina Abdul Kiba kina nani. Kwa hiyo na mwenyewe anajutia vitu hivyo amefanya. Sasa kwa wale wadogo wanakuwa wanafuata zile njia kwamba timu hii na timu, yani kuvimba, yani unamvimbia huyo wakati huyo ni mkubwa wako na anajua kuzidi wewe, yani mfikie hata mara 3,000.
Okay.
Yeah. Kwenda trending, afu niwaambie tena wasanii kwenda trending sio kwamba eti ndo basi unajua, hamna. Yani afu asilimia nyingi ngoma ambazo zinaenda trending ni ngoma fulani hivi ambazo zipo mwalo tu, ngoma za mtaani naweza nikasema ambazo zinafutika dakika 0.
Okay.
Lakini ambazo zinakuwa ngumu kwenda trending hizo ni ngoma ambazo zinaishi miaka buku.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa muda wako.
Asante.
Asante sana.